E bana Dokta, nimekutana na mjadala mkubwa sana kwenye mitandao ya kijamii unaomhusu Harmonize, Diamond pamoja na Majay. Na stories zilianzia kwa Majay. Wote tunafahamu namna ambavyo alikuwa amewazungumza wasanii, vile vile kuwaombea msamaha baadhi ya wasanii akiwemo Diamond Platnumz, lakini Majay akahoji, nakwambia hivi in case kama ulipitwa, akahoji, je, Watanzania tupo tayari kumpoteza Diamond ambaye mchango wake umekuwa mkubwa, msanii ambaye ame play part kuwasaidia wasanii wengi akiwemo Harmonize, Rayvanny, Mbosso, Zuchu na wengine. Kwa hiyo Majay alimtaja Harmonize kuwa sehemu ya watu waliosaidiwa na Diamond Platnumz. Jana usiku Harmonize kavunja ukimya kwenye Insta story yake, amekana kusaidiwa na Diamond, lakini pia amesema kwamba asije akamsikia mtu yeyote ana mention Harmonize kuwa amesaidiwa na Diamond, na hataki kusikia jambo hilo kwa sababu ilikuwa biashara na tayari wamemalizana kwenye biashara. Sasa lipo kundi kubwa la watu wanaodai kwamba Harmonize anamkosea heshima Diamond. Ukijaribu kuangalia ujumbe wenyewe wa Harmonize anaozungumza wa kwamba hataki kuendelea kutajwa kuwa alisaidiwa na Diamond, it's true, ni sahihi. Mimi naungana naye kwa sababu wakati anatoka kwenye record label ya WCB, Harmonize alilipishwa pesa. WCB ili demand pesa kutokana na huduma iliyompatia msanii. Hakutoka bure kwa maelezo yake. Alitoa milioni 600 kama mnakumbuka, na alilalamika sana kwamba yeye milioni 600 anaitoa wapi, mtoto wa kimaskini. Lakini WCB iliona thamani iliyompatia Harmonize, alipaswa kulipa pesa ile na alilipa. Kwa hiyo kwa namna yoyote ile ukijaribu kuangalia unakuta unaweza ukaelewa kwamba ni kwa namna gani demand ya Harmonize anachokataa kwamba mimi sijasaidiwa, mimi tulifanya biashara na record label ya WCB ama na Diamond, hilo yuko sahihi kabisa. Kwa hiyo watu wapunguze kumention Harmonize kwamba amesaidiwa na WCB. Obvious hakusaidiwa na WCB, walifanya biashara na WCB. That's why hata kuachana kwao Harmonize alilipa pesa milioni 600, pesa ambayo yeye hakuwa nayo. Kwenye engo ya kwa nini amelipishwa milioni 600, labda pengine kwa nini hakupunguziwa, hayo ni makubaliano, alipaswa kuwa makubaliano ya Harmonize na bosi wake. Lakini sasa unaona ilivyokuwa biashara, hata namna ambavyo Harmonize alikuwa anapata shida kuilipa ile pesa, hakusamehewa. Hakusamehewa kwa nini? Kwenye speech nyingi za Diamond mwenyewe anasema Diamond anaona alivunjiwa heshima na Harmonize. Kwa hiyo kuvunjiwa heshima na Harmonize, swala la kulipishwa pesa it doesn't matter, au amemvunjia heshima hakumvunjia heshima, lakini ilimradi Harmonize amelipishwa pesa, amelipa thamani ya Diamond, ya WCB walichopandikiza kwa msanii, kwa Harmonize, hiyo tayari ni biashara. Kwa hiyo Harmonize hapo alikuwa yuko sahihi, watu wasimseme vibaya. Harmonize anazungumza kuhusu kuchora tattoo. Ni ile speech yake ukiangalia ni kama vile anawalaumu, yani ni kama vile alichokifanya anajuta hivi, na majuto yake sio yeye aliyeamua, bali mashabiki ndo walitaka yeye achore tattoo zote kichwani, usoni. Kwenye hilo Harmonize amekosea. Tazungumza yote, ndazungumza upande aliofanya vizuri na upande aloharibu. Kwenye hilo Harmonize amekosea kwa namna gani? Na ndio maana mimi hata kwenye uchambuzi wangu wa awali kwenye mtandao wangu wa Instagram nilihoji, je, Harmonize kwa anayoyazungumza yana afya kiasi gani? Je, Harmonize anachozungumza yupo sahihi? Hana tatizo lolote? Kwa sababu leo huwezi kusema hata hizi tattoo na mionekano hii ni kwa sababu yenu mashabiki. Hakuna shabiki ambaye aliwahi kudemand Harmonize achore tattoo. Hayupo. Kama yupo basi atuonyeshe. Ni yeye aliyehisi kwamba kuchora tattoo kunaweza kukamuongezea thamani kwenye mziki wake. Ni perception ambazo yeye alikuwa nazo. Kwa hiyo swala hilo haliwahusu mashabiki.
Ishu ambayo imetokea hivi karibuni wala haihusiani na jambo lingine lolote zaidi ya Gen Z, mashabiki wa Kitanzania kuhitaji uzalendo wa msanii husika, kwamba watu wengi wanadai wanasema bwana, mbona ninyi wasanii tunawasupport sana, lakini linapokuja masuala yetu mnatuacha nyuma. Mimi nilisema wasanii hawakustahili kusupport kama hivi labda pengine ilivyokuwa inaonekana vuguvugu la maandamano. Hapana, lakini kama ambavyo wao walikaa pembeni wakihisi kwamba wanachokifanya sio sahihi, pale ambapo hawa hawa mashabiki zao walipokuwa wamepata changamoto, wasanii walitakiwa kuonesha kurespondi haraka iwezekanavyo, kuwakimbilia ndugu zao na kuwaambia jamani, sikilizeni, sisi hatuko support kwa sababu tulijua madhara yake ni haya. Kwa hiyo ilikuwa tofauti kidogo kwa wasanii wa Tanzania, hawakuwa wanaonyesha hata ile hali ya ubinadamu kwa mashabiki zao, na ndio maana leo hii wamekuwa wakilalamika na mashabiki ni kama vile wamewasusa hivi, wamewasusa wasanii wao. Hilo kiukweli, Harmonize anapaswa kulitafakari, asiwalaumu mashabiki wa muziki na badala yake waendelee kufanya vitu ambavyo vitarejesha mahusiano mazuri kati ya wasanii pamoja na mashabiki. Kuna wakati alitambulisha Konde Boy Marathon. Mimi nimpongeze sana. Ile ilikuwa kitu bora sana. Nikasema hiki kama kingefanyika kwa umoja wa wasanii, wafanye donation wasanii kwenda kutoa misaada, kuwagusa watu ambao walikutwa na madhira kipindi kile ambacho hali haikuwa shwari, ingesaidia. Na huo ndio ulikuwa mtindo mzuri wa wao kuomba msamaha, na sio mdau kujitokeza mdau aje kuombea msamaha wasanii, which is watu watahoji kwa nini mdau anakuja kuombea msamaha wasanii wakati hao wasanii wapo. Wakihojiwa, mdau akihojiwa hivi atajibu nini? Lakini je, mdau anakuja kuwaombea msamaha wasanii, ni nani ambaye amemtuma au ametumwa na nani? Je, hao ambao wanaombewa msamaha wanatambua kuwa walikosea? Na je, walichokifanya kweli ni makosa? Na ndio maana leo hii kwenye mtandao kila mtu ana hoji lake. Kuna mtu ana question, mnataka wasanii waombe msamaha, wamekosea kitu gani? Kwa hiyo mimi personally pia nachokiblame kwa wasanii ni kudelay kuwafikia wananchi, kuwakimbilia kwenye hali ya kibinadamu hata pale ambapo walikuwa wamepata na changamoto. Kwa hiyo haikuwa inatosha kuposti tu kwenye mitandao ya kijamii pole pole, hapana. Tuone wanafika kwenye wodi ambazo wagonjwa pengine wamelala, waende kuzungumza nao. Kama serikali imeshuka kabisa kwenye ngazi za chini na kwenda kuzungumza na Watanzania kutaka kujua changamoto, kwa nini wasanii wasiende kwa mashabiki ambao wao ndio wamekuwa biashara yao kuu? Kwa hiyo kwa kuzungumza maneno haya, Harmonize anapaswa hilo alitambue, na kimsingi mimi personally naona kabisa kuna room nyingine ya wasanii kuendelea kufanya vizuri huko kwenye biashara yao mbalimbali. Cha mwisho, kuna Kiingereza hapa, Harmonize anatumia Kiingereza sana. Watu wanahoji bwana, kwa nini msanii amekuwa akitumia lugha ya kigeni zaidi kila wakati kwenye mtandao wake wa kijamii? Mimi sioni tatizo la Harmonize kutumia Kiingereza. Watu wakasema bwana, vipi ameshajisajili sasa, amechukua uraia wa mataifa mengine nini, kimya kimya bila kujua. Maana sasa hivi Konde Boy kila akiongea yeye anachapa tu Kiingereza. Wanasema practice make perfect. Kwa hiyo kadri ambavyo Harmonize anajaribu kuongea Kiingereza, hicho hicho ambacho sisi tunakiona sio kisafi, ndivyo ambavyo anaimarika kuwa bora. So tunazungumza kila wakati hapo, wasanii wa Tanzania wajiongeze kwenye maeneo mengi, mojawapo ikiwa ni pamoja na kuzungumza lugha ya Kiingereza, lugha ya kigeni, lugha mama ya kimataifa. Kuna tour za Ulaya huko, kuna tour za mataifa mbalimbali. Hautoenda kuongea Kiswahili, utaenda kuzungumza Kiingereza. So how come wewe utazungumzaje hicho Kiingereza ambacho wewe huwezi kukizungumza? Kwa mwisho wa siku ni lazima tujaribu kuzungumza mara kwa mara. Na ndio maana sasa hivi unamuona anatumia hiyo lugha ya Kiingereza zaidi na mambo mengine. The rest, kitu ambacho pengine watu wengi wanaona Harmonize amekosea au hata mimi nimeona hajafanya poa, ni approach aliyotumia kujibu ile hoja ya kwamba Asitajwe ndani ya mazungumzo ya Diamond Platnumz kwa sababu ameshalipa. Approach ya Harmonize, communication skills, hiko ndo kitu ambacho anatakiwa kukijua, na management yake ihakikishe inakaa na Harmonize, inampitisha kwenye eneo hilo, how to communicate kwenye jambo lolote lile linapokuja swala la kumshambulia yeye, anapotaka kuwasilisha jambo lake lazima awe na communication nzuri. Inawezekana kweli Harmonize akaonekana anaonewa ama amekosewa, lakini namna ambavyo anajitokeza kuzungumza, body language, lugha anayoitumia, hapo ndipo ambapo anaenda kuharibu. Kwa hiyo hata ili sakata ambalo linaendelea, watu wanaona Harmonize kama vile hana nidhamu, hana shukrani kwa Diamond ama kwa WCB kwa sababu ya approach yake aliyoitumia, namna ambavyo amejibu, ameataki upande wa pili while alikuwa anamjibu Majizo. Sasa issue imebadilika, imeenda kuwa Diamond kwa sababu yeye ndo mtu ambaye moja kwa moja amemsaidia. Kwa hiyo atumie lugha nzuri sana, ahakikishe kabla hajajibu chochote ana timu ya kumwelekeza, awe anajibu vitu in very professional way, asitumie mihemko kujibu hoja ama kujibu kitu chochote ambacho kimetokea. Hilo litamsaidia.